Kila Biblia inapomwongelea Mama Bikira Maria, inamwongelea akiwa anachukua wajibu fulani. Tuchukue kile kipengele muhimu kabisa cha kinachoeleza Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 45. Naomba aliyepata tusomee Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 45. Aliyepata some.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, "Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Imetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, mtoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana."
Asante. Ndugu zangu, kipengele hiki tungesema ni muhtasari wa maisha ya kimisionari. Ni ufupisho kabisa wa mtu anayejitambua, anayetambua mazingira yake, anayetambua jamii yake na anayeamua kutenda kadiri ya utambuzi huo. Mazingira ya kipengele hiki ni kwamba Maria kwanza ametembelewa na malaika. Kwa wale kuna wanachama wa chama cha Mtakatifu Ana, wale ambao wana mheshimu Mtakatifu Ana, mama wa Bikira Maria. Basi kwa sababu nimewahi pia nao waliwahi kuniomba kuwapa mafungo, nilikuwa sijui kabisa wanashughulika na nini. Basi wale wana mapokeo ambayo yanasimuliwa kuhusu Bikira Maria alivyozaliwa na alivyoishi na mpaka anapofikia simulizi la leo. Bikira Maria alizaliwa baada ya wazazi wake kutokuwa na mtoto kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo Mtakatifu Ana alikuwa anadhaniwa kuwa tasa. Na ndugu zangu, kati ya Wayahudi, yani utamaduni wa Kiyahudi na pia kati ya Waswahili, tunafanana kitu kimoja kwamba si kwa kosa lake, lakini mtu akiwa tasa anaonekana hana maana, hana thamani. Kwa hiyo unaweza kuelewa furaha ambayo Bikira Maria alileta kwa wazazi wake. Baba yake alikuwa anaitwa Joakim na alikuwa kuhani. Simulizi nasema alikuwa akienda hekaluni, walikuwa wanafanya zamu ya kutoa service hekaluni. Sasa Wayahudi wenzake makuhani anapokuja wanasema, hebu tunapofanya mikutano ya mambo muhimu, wewe tasa usiwe unakuja. Yaani kujaribu kuonesha dharau aliyokuwa anapata Aibu aliyokuwa nayo kwa kutokuwa na mtoto. Basi wakaweka nadhiri kwamba tutakapozaa mtoto awe wa kike au wa kiume, tutamtolea kwa Mungu, atakuwa sadaka hekaluni, ataishi maisha yake yote hekaluni. Hiyo labda pia ni wahabarishe kuhusu maisha ya kidini yalivyokuwa kati ya Wayahudi. Kulikuwa na watu waliokuwa wanakulia hekaluni, wala sio makuhani, ila wanapelekwa labda na wazazi wao au wanajitoa wenyewe kutumikia hekaluni. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanafagia, walikuwa wanapikia makuhani, walikuwa wanabeba mikoba ya makuhani wanapokwenda labda kuhubiri mahali au wanapokuwa wanatoa mafundisho fulani. Hawa walikuwa ni watu waliokuwa wanaitwa wanadhiri, watu walioishi hekaluni. Katika Biblia tunasoma tu Agano la Kale, Samson alikuwa mtu wa namna hii. Lakini basi ulikuwepo utamaduni huo katika dini ya Kiyahudi kwamba watu fulani wanajitolea kuishi hekaluni ili kutumikia. Kwa hiyo Maria tangu utoto alipelekwa hekaluni na wazazi wake ili akulie huko, atumikie huko. Na hivyo akiolewa au akioa, anayeshughulika na habari zake za kuoa kuolewa ni kuhani, kwa sababu ndiye anaonekana kama mzazi wake, mlezi wake. Kwa hiyo Yosefu alipokwenda kuchumbia, alienda kuchumbia kanisani, kwa watu waliokulia kanisani. Basi hilo ni tatu kuwahabarisha kuhusu maisha ya Wayahudi na utamaduni wao. Sasa Maria anatembelewa na malaika akiwa anatumikia kule hekaluni. Anaambiwa sasa, wewe kuanzia sasa utapata mimba, utazaa mtoto mwanaume, utamwita jina fulani, na huyu atakuwa na kadhalika na kadhalika, sifa za Yesu. Maria anaanza kuona sasa hapa maji yanaanza kuzidi unga. Nimeletwa nifanye kazi hekaluni. Ndiyo nina mchumba, lakini sijakaribiana na huyu mtu, tayari naambiwa nitapata mimba. Hapa mambo yanaendaje? Yaani hapa dada zangu ambao hamjazaa, sijui hilo unalishukuliaje? Kwamba wewe miaka 14 tu 15 tayari unaambiwa utapata mimba, na katika jamii hiyo kupata mimba ambayo haijulikani julikani, adhabu yake inajulikana. Napelekwa kwenye public square, kila mtu mwenye nguvu anachukua jiwe ambalo anaweza kulinyanyua na kurushia, mpaka kupigwa mawe mpaka kufa, ndio adhabu yake. Sasa naletewa mzigo huo, utachukua mimba na muhusika naambiwa ni Roho Mtakatifu. Utume unaanza, utume ambao hata haujui kesho nitaamka sitaamka. Anachofanya, anauliza kwanza, anaomba maelekezo, itakuwaje jambo hili wakati mimi simjui mume? Malaika anampa maelezo. Kwa tunafanya utani fulani sisi mapadre kwamba Mungu pia wakati mwingine anapendelea akina mama. Hiyo nataka tu kuwapa changamoto kidogo. Fikiria mazingira ambayo Zakaria alitokewa hivi hivi kama Maria, akaambiwa utapata mtoto, utamwita Zakaria na kadhalika na kadhalika. Aliomba maelezo, si ndio? Zakaria aliomba maelezo, inawezekanaje mke wangu na miaka 80 na zaidi, mimi mwenyewe ni mkongwe, ninazaaje? Malaika alimjibu nini? Kwa kuwa hujaamini utakuwa bubu, Utasema mpaka itakapotokea.